Kwa majina yangu ni Steven Tai. Steven Tai ni mzaliwa wa Kisii, ni mkaaji wa Kerarapon. Mimi nafanya kwa kampuni ya Kerarapon Water Association kama night guard na pia pump attendant. Mimi huwa napiga maji kwa matangi usiku, naye watu wetu wa mchana wanayapata, wanasupply kwa watu. Maji ni kitu cha maana ama muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, na maji huwa hayapatikani kwa urahisi, lakini mahali yapo yanajaribu kutunzwa ili isaidie wale watu wanakaa hapo.
Na labda tunapoangalia ni kwamba kuna mradi ambao ya maji ambao mnaendeleza na sasa hivi imeweza kuwa, labda tangu mradi huu wenu ufanikishwe, mmeweza kuhakikisha jamii wanapata maji ya kutosha kwa njia gani?
Huu mradi wa maji ni wa kitambo, si wa sasa. Ni mradi ni chemichemi kama hapo unaangalia nyuma yangu ni chemichemi ya maji iko hapo, ambapo ilikuwa ni tushamba twa watu wakulima mboga na nini, lakini wakati serikali ya Kajiado County iliangalia ikaona ni heri maji yapatikane hapo na watu waweze kupata hayo maji. Kama unavyoona vile pamezingirwa hapo, na hata mahali kisima chenyewe kiko kimezingirwa, basi hapo ndipo maji yanavutwa na hizi mashini unaona zote kama tatu. Kuna veterinary, lakini wao wakachimba borehole yao, na kuna Kerarapon na kuna Kebiko na pia kuna Lepolos Water Project. Hawa watu wote wanatoa maji hapa na wanaweza kusupply watu wao, na huwa tunahakikisha kwamba watu wote wamepata maji.
Na labda mnafanyaje kuhakikisha chemichemi ya maji inalindwa ili maji ipatikane hata wakati wa ukame?
Inalindwa kwa sababu umeona kama sasa kuna ua linajengwa. Hilo ua linajengwa ili kuzuia maji taka pamoja na wale wanaorusha takataka wasiweze kufanya hivyo. Ni mahali pamelindwa sana na hakuna mtu anaenda. Hata kabla ya hiyo pana fence imewekwa, ilikuwa imewekwa ya waya, hakuna kitu kinaingia pale na hakuna hata mnyama alikuwa anaingia pale, na ndio maana Kajiado County iliamua kuweka ua ili maji hayo yawe yamelindwa salama, watu wapate maji safi.
Na labda upatikanaji wa maji kwa jamii inachangia vipi amani na utangamano?
Katika jamii zote ambazo unaona dunia mzima, maji ndiyo yanafanya watu kuishi maisha mazuri, hata katika upande wa kupika chakula, upande wa usafi, upande wa nguo na mazingira pia. Maji hufanya mambo mengi kwa mwanadamu. Kwa hivyo hayo maji ndio tu nimesema maji ni uti wa mwanadamu.
Kwa majina naitwa Eunice Kwamboka, natoka upande ya Kerarapon. Maji saa hii ni kama hakuna, nachangia changia kupotea kidogo. Maji huwa inatusaidia ukulima. Mboga yangu nimepanda hapo kwa shamba inanisaidia. Ikiwa nzuri, ikimea vizuri, huwa nakata, naweza kata kwa wiki mara tatu, na nikitaka kuuza hiyo ni pesa mzuri nikiuza, ni kashamba tu kadogo. Nikitaka kuuza napata 500 kwa wiki, hiyo pia ni nzuri kwa ukulima. Na ni mahali tu kidogo tu nimepanda hapo nje mahali nakaa. Na kwa vile maji kama saa hii hatuna maji, maji imeleta shida, tunaenda mbali kutafuta maji. Kama sasa niliamka asubuhi nikashughulikia maji, nimechota, ndio tumwage hiyo shamba. Haya, jioni bado tutamwaga hapo. Kwa hivyo maji huwa imepotea kiasi.
Labda unaweza shauri aje maybe serikali ama washikadau ambao labda wangeweza kusaidia?
Ile kitu naweza sema kwa kweli, huku kwetu hatunanga shida sana na maji. Maji huwa tunapata kwa serikali, kuna ile wamechimba visima huko mtoni, huwa wanatupatia. Pia mvua inakuja inanyesha kiasi, tunateka maji, kuna madramu hapo, tunateka hiyo.
Tuseme tu maji hatunaga shida sana, lakini kwa saa hii iko shida ya maji. Kwa vile tunaenda kutafuta mbali, tunaamka asubuhi tunaenda kutafuta mbali sana. Ili ndio itusaidie kwa ukulima kwetu. Tumwagilie mboga, tufulie nguo, vitu kama hayo sasa.